Fahamu hivyo na umuhimu wake. Ndio maana programu hii imekwenda, tumezunguka karibu nchi nzima kufanya scouting kwa ajili ya kutengeneza programu endelevu kwa ajili ya mustakabali wa Simba wa baadaye. Kwa hiyo kama ambavyo mmekuja mmeona zoezi letu linaendelea, au walikuwa wachezaji zaidi ya 200. Zaidi ya 200, karibu 280. Kwa hiyo si jambo dogo, ni jambo zito, lakini naamini kabisa mwisho wa yote tutafika kwenye yale malengo yetu ambayo tumekusudia.
Mwalimu Mgunda, kwanza tunataka tufahamu kwa maana labda status yako sasa watu wanaweza wakahitaji. Ni mkurugenzi wa ufundi ndani ya Simba, kwa sababu tumeambiwa utahusika katika maeneo mengi, soka la vijana, soka katika upande wa wanawake, lakini senior team wakati mwingine. Lakini pia cha pili nataka uniambie, umekuwa na uzoefu mkubwa, mara nyingine hata kosti watu walikuwa labda hawakuelewi, unatafuta vijana unawaleta senior team na wanawasha moto na wanakuja kuchukuliwa na hivi vilabu vikubwa.
Niseme kabisa kwamba kwa sababu sasa hivi nitakuwa kwenye programu ambayo inahusisha youth, lakini programu hiyo itahusisha timu zote za vijana ikiwemo under 20, under 17, timu za wanawake, mimi sio za wanawake, timu za wasichana, maana wanawake ni watu wazito na ni wakubwa, huwezi kumuingiza tena, timu za wasichana na vile vile kwenye senior team. Programu ambayo tunaotengeneza itahusisha timu zote hizo. Kwa hiyo falsafa za timu.
Maana ni kuweka falsafa za timu.
Kwa hiyo falsafa ambayo iko kwenye under 20, falsafa ambayo itakuwa kwenye under 17, falsafa ambayo itakuwa ipo kwenye Simba Queens, zote zitakuwa zinabeba falsafa ya timu. Kwa hiyo nafikiri uongozi wameliona hilo, wamefahamu hivyo. Tukija kwenye swali lako la pili kwamba mimi ni muumini sana wachezaji vijana. Nimelifanya hilo kwa muda mrefu na hakuna nafikiri na wachezaji wengi sana karibu timu zote za ligi hii ya Premier League hutakosa zao langu ambalo lilipitia Coastal Union. Coastal Union tulilifanya hilo purposely kwa sababu tulijua kabisa mchezo wa mpira mchezo wa vijana. Hata mimi wakati nacheza nilicheza nikiwa kijana, uzee umenikuta kwenye mpira. Au sio? Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jema. Kwa hiyo kama alivyosema sio alivyowatambulisha kwamba itakuwa ni nini, mimi niko wapi. Nafikiri sasa ieleweke hivyo ili kuondoa hizi sintofahamu. Kwa hiyo kile kimya ambacho kilikuwa ni kingi, watu mmekaa kimya mjui, mnanijaribu kuniuliza na mimi nawaambieni kabisa mimi madhali ni mwajiliwa wa nani wa Simba Sports. Simba Sports ina mtendaji mkuu wa shughuli zote za Simba za kila siku, zina meneja wa habari. Kwa hiyo mimi ilikuwa sipaswi kuzungumza chochote, lakini nafikiri leo sio amewaambia.
Ndio, wakati tetesi zinaendelea kwamba walisema bwana Juma Mgunda wanamshusha katika timu ya labda ya wasichana kama ulivyosema. Watu walichukulia kama kukosea heshima hivi. Wewe binafsi yako labda sasa hivi unahusika kwenye timu zote, tushajua sasa wasifa wako. Kitu gani ambacho unasema hata ingetokea labda mfano ni hivyo ni kweli?
Unajua siku zote mimi sipendi kuzungumza hisia. Bahati mbaya ndivyo nilivyoumbwa. Mimi siwezi kuzungumzia hisia za mtu au hisia za